Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na mwanadada RUSHAYNA, mrembo huyu bwana, ninavyoonekana ni kwamba sasa hivi kama ninavyokuambia kila dakika kila saa kwamba bwana ana furaha sana, yaani maisha yake yamebadilika. Ndio maana pia anapata ujasiri wa kuweza kuandika vitu mbalimbali. Anasema kwamba sometimes inabidi upoteze watu katika maisha yako ili uweze kujipata mwenyewe. Unaona bwana kwamba sometimes inabidi upoteze wale watu ambao wewe unaona ni wa muhimu katika maisha yako ili uweze kujipata mwenyewe. Lakini pia anasema kwamba sometimes katika maisha inabidi uwe risk taker. Na kwa kufanya hivyo anasema RUSHAYNA kwamba utajishukuru mwenyewe kwa baadaye. Watu wakaanza kumwambia kwamba RUSHAYNA, kwa wewe ulikuwa risk taker kuweza kuachana na Haji Manara, au ulikuwa risk taker kuweza kuolewa na Haji Manara ili upate umaarufu. Vitu mbalimbali ambavyo anakuwa anaviposti. Kuna picha ambazo kaweza kuziposti kwenye akaunti yake Instagram, kwenye Insta story kule, zikimuonesha katika muonekano mzuri fulani, kakaa katulia, kapendeza, safi. Kuna wale watu ambao jamani wanasema kwamba eti RUSHAYNA hajui kuvaa, lakini RUSHAYNA anakwambia siku zote yaga anaenda na midundo ya matajiri, midundo ya matajiri. Anasema hakuna tajiri ambaye anahangaika na mambo ya kuvaa, hakuna tajiri ambaye anasumbuka na mambo ya kuvaa. Matajiri wote waga wanavaa simple. Matajiri wote waga hawahangaiki sana na mambo ya kuvaa, sijui nini, aonekane sijui vipi, aonekane sijui vipi. Ni kama tu ambavyo RUSHAYNA anavaa. Wengi wanamuona RUSHAYNA kama ni mtu ambaye hajui kuvaa. Anavaa mavazi ambayo labda watu wanaona hayaendani na mwili wake. Kama sasa hivi hapo ukimwangalia, amekupigia zake moja kati ya suruali kubwa kabisa, pana kabisa, kiatu chake chini cha hatari, nguo yake juu ukimwangalia watu wanasema pia mawigi hayampendezi. Kwamba bwana biashara hiyo ya mawigi au barozi huo wa mawigi aliopewa bora angepewa Gigy Money kwa sababu ndo anavaga mawigi anampendeza. So amekupigia zake wigi hapo ambalo watu wanasema apendezi na nini. Ya safi katika muonekano huo mzuri. Lakini pia kuna picha nyingine hapo unamuona anafunga kiatu chake, yupo katika mahali fulani hivi, nadhani bado sijui yuko huko Dubai. So RUSHAYNA hangaiki yani na mambo ya mavazi. Ni mtu ambaye yuko very simple, yuko very very simple. Hata kipindi kile ambapo yupo na Haji Manara watu walikuwa pia wanamsema hivyo hivyo kwamba mke mdogo hajui kuvaa, anazidiwa na mke mkubwa, mke mkubwa akitupia nguo fulani tu yoyote ile inampendeza, lakini RUSHAYNA hana ile wanaita damu ya nguo, au sio? Hana maji ya nguo, sijui damu ya nguo, sijui maji ya nguo, sijui. Lakini yule mtu ambaye akivaa nguo kumpendeze inakuwa ni kazi kweli kweli, hata kama iwe ni ya gharama kiasi gani. So ndo hivyo, tumsikilize hapo jamani, malaika. Tumsikilize hapo RUSHAYNA.
Mabati na misumari, nywele zinazowaka taa ndo zaaje? Najibu maswali jamani. Chelsea Shebi, si Chelsea Shebi. Princess Mobeto sina hela. Ndiyo, sura yangu ya kizee ni mbaya ndiyo, lakini ndo yangu sasa niifanyaje? Niitupe jamani? Ndo sura yangu hii nzito, nitafanyaje sasa? No way out, ndo nishaumbwa. Jamani, nywele, natangaza nywele, msijisahaulishe. Ulizeni mambo ya maana ya kuhusu nywele. Nywele, nywele kwa Emish. Tuendelee. Massage, nenda kwenye page ya Emish, uliza huduma za massage how much, utapewa majibu. Mwezi gani tena jamani? Zawadi zitakuja Wema Advocates. Niko Shinyanga. Ulioniuliza niko wapi? Ich hastaki meneja. Jamani, mbona kama maswali ya nywele hayapo? Nywele sio zangu hizi Masawe. Nimenunua kwa Emish, nimekwambia nendeni kwa Emish mkawanunulia wanawake zenu nywele Valentine Day hiyo inakuja.
Waspoilini wanawake zenu kabla hawajaanza kujispoili kama mimi peke yao. Shinyanga hii, Shinyanga tuna maua. Hata Haji akija kufanya massage atapata huduma. Shivoman atapata, nitamuhudumia. Kama akija siku ambayo nipo atahudumiwa na mimi mwenyewe. Okay, mambo ya nywele naona yameisha. Maswali ni mengi hata siyaelewi. Sio nakuwa kama nazeeka, nimeshazeeka my dear. Ndio hiyo sura nzito unayoiona hapo ishazeeka, ndo yangu. Mtu yoyote akija nitamfanyia massage, don't worry. Fahad, nipo Dubai ndio. Nipo hapa. Nipo Dubai, ngoja nikuonyeshe kiatu changu uone jina nilipo. Do you wanna come visit? Niko hapa napiga upepo. Wakushine OG, massage sifanyi mimi lakini ukija nimesema hiyo tarehe 14 I'll be there live, nitakufanyia chochote mteja yoyote. Hiyo siku ya Valentine Day mimi nitakuwa pale kwa sababu mimi sina Valentine wangu. Kwa hiyo Valentine wangu atakuwa ni nyie wateja wetu. Kwa hiyo karibuni sana, I'll be there, nitawafanyieni huduma zote. Hata Ruby akija nitamfanyia, haina shida. Mtu yoyote jamani, nimesema. Fahad, nakutumia location. We got a proof here. Okay, thank you guys. Bye bye.